Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante na karibu kwa wakati mwingine tena tukiweza kukutana kuweza kujuzana yale mawili matatu ambayo yanaweza kutrend katika uwanja wa soka na yale yote ambayo yanaweza kujiri, sehemu pekee pa kuweza kuyapata ni hapa hapa ndani ya Winner Media, tukiweza kujuzana mawili matatu kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo bila kuweza kuanza kusearch huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujili ndani na nje ya Tanzania. Sehemu pekee pa kuweza kuzipata ni hapa hapa ndani ya Winner Media. E bana, wakati mwingine nimekwambia tunakutana kuweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Bado ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara inaendelea, michezo bado ipo mitatu kwa kila timu, ambapo utakwenda kushuhudia michezo hiyo ikienda kupigwa, ambapo Yanga mechi ijayo anacheza na Dodoma Jiji. Ukiweza kushuhudia ni mechi ya mwisho kabisa kwa upande wa klabu ya Young African, wanataka kwenda kucheza nje ya Dar es Salaam ili wakirudi warudi na paredi ya nguvu kabisa, paredi ya ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa klabu ya Young African inaelekea kwenda kufanya usajili mzito kabisa kutokana na yale mafanikio ambayo waliweza kuyapata msimu huu. Wanahitaji kuweza kufanyia kazi kile ambacho walicho kipata kwa hapa nazungumzia kwa msimu ambao ulioweza kumalizika ili kwenda msimu mwingine uwe msimu mzuri kabisa, ambapo kocha Miguel Gamondi yeye ameweza kufunguka juu ya kile ambacho alichokipata msimu huu, na nukuu kile alichokisema kocha Miguel Gamondi anasema ya kwamba nililetwa kwa ajili ya kutetea taji na kuifikisha timu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Hilo limefanikiwa na kuvuka hadi hatua ya robo fainali ambayo nimetolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penati. Najivunia kufundisha timu bora ambayo inaocha mafanikio. Kwa pamoja tumefanya kazi sahihi. Siwezi kumtaja mchezaji mmoja mmoja, kila aliyepata nafasi ya kucheza alikuwa bora na amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye mafanikio tuliyoweza kuyapata. Kwa hiyo umeweza kushuhudia yeye mwenyewe anakubali kile ambacho kinatokea. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi pale Azam FC, Yanga pia kuna wachezaji ambao wanawahitaji kutoka pale Azam FC, hivyo leo hii lazima waweze kuwapata, na ilitajwa kwamba ni Jibril Sillah pamoja na Kipre Junior, lakini hapa nazungumzia uongozi wa Azam umeweza kufunguka juu ya wachezaji ambao waliweza kuomba kuondoka kuna kikosi cha klabu ya Azam, ambapo wachezaji inavyoelezwa kwamba wachezaji ni wengi wameomba kuondoka, lakini hilo ni suala lililo ndani ya uongozi, kwani bado wana mikataba na timu hivyo mara baada ya msimu kumalizika na kocha kufanya tathmini ya kikosi chake kutakuwa na majibu mazuri, nani anaondoka, nani anabaki, alisema mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC. Sasa taarifa ikawa inaeleza ya kwamba klabu ya Young African pengine itakuwa ina uwezo wa kunufaika na Faisal pindi ambapo atakapohitaji kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, kama si kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na kama ataelekea wekundu wa Msimbazi basi Yanga kuna kitita cha fedha kitakachopaswa kuweza kulipwa ili waruhusu aende kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba wao wameonyesha kwamba wanahitaji kuweza kupata saini ya Faisal ili kuweza kurisi mikoba ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye anatajwa kwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Young African mwisho wa msimu huu, kwa kile ambacho kilichoweza kutajwa miongoni kama sababu ya kumtafuta Faisal ni pamoja na Chama kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa ubaya ubaya tu, hakuna wema mtu anapokufanyia ubaya. Sasa unaambiwa klabu ya Yanga imeweka kipengele cha kulipwa bilioni 1.5 kwenye mkataba wa Faisal kwenda Azam. Kama ikitokea Azam FC imemuuza kwenda Simba, Yanga wao walimuuza Faisal kwa shilingi milioni 400, ila kwa kipengele cha kulipwa bilioni 1.5 kama Azam watamuuza Simba ndani ya miaka mitatu aliyosaini katika klabu ya Azam FC. Sasa leo hii mapema kabisa Bwana Hashim Ibwe, kumrazi, afisa habari wa klabu ya Azam FC ameweza kufunguka kile ambacho kilichoweza kuzungumzwa na kimeweza kutrend sana kwa klabu ya Yanga kunufaika kwa kupata bilioni 1.5 kutoka kwa Azam pindi wanapomuuza Faisal kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baada ya kuibua kwa taarifa hizo zilizoendelea mitandaoni kuwa kiungo wa Azam Faisal akiuzwa kwenye klabu ya Simba, timu ya Yanga watapata kiasi cha bilioni 1.5, lakini Hashim Ibwe amekuja kuweza kukanusha hilo na kuweza kusema kwamba hilo halina ukweli wowote. Wenyewe wakipanga kumuuza wanamuuza, lakini si kwamba kuna kitu ambacho Yanga watanufaika juu ya Faisal kwa kile ambacho kinatokea. Sasa pia kuna taarifa nyingine kuhusiana na waziri wa raha ndio basi tena ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa mujibu wa tovuti ya Fastport kutoka Afrika Kusini, imethibitisha kwamba Skudu Makudubela tayari amepokea ofa kutoka klabu ya Magesi FC ambayo imefuzu kushiriki ligi kuu Afrika ya Kusini. Young African haina mpango wa kuendelea na huduma ya kiungo huyo mwenye ustadi wa kucheza mpira, hivyo anaondoka mwisho wa msimu huu kuelekea zake katika klabu huko nchini Afrika ya Kusini ambako alipokuwepo awali kabisa. Pia unafahamu ya kwamba weekend hii kuna michezo ya kombe la FA ambapo Azam FC wenyewe wanadondoka pale Rock City Mwanza kucheza mchezo wa kombe la FA dhidi ya Coastal Union katika hatua ya nusu fainali kuelekea hatua ya fainali ambapo Yanga wenyewe wanacheza dhidi ya EF. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia gemu hizo zikiweza kupigwa na nane watakao kwenda kukutana katika hatua ya fainali. Kwa hiyo tutarajia kuweza kuona mitanange hiyo ndio inasubiriwa kuweza kupigwa, huku Young African wanakuambia kwamba msimu huu wanahitaji kila kitu ambacho walichokichukua msimu uliopita, basi msimu huu pia wanakihitaji kwa hudi na uvumba. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.